Tutaruhusu uraia pacha kwa watoto ambao tayari naturally wana uraia pacha. Ninaposema wana uraia pacha, maana yake ni kwamba mzazi mmoja anaweza akawa Mtanzania, mwingine akawa sio Mtanzania. Sasa wale watoto wanaozaliwa kutokana na muunganiko huo, automatically hao ni raia pacha. Isipokuwa tu tutaweka labda masharti ya kwamba hao watoto ili ashike nyadhifa kubwa kubwa labda za kisiasa, ni lazima ahakikishe kwamba uraia mmoja anaukana uraia wa nchi zingine akitaka kushika nyadhifa za madaraka hapa. Lakini kama anafanya biashara zake na nini, hatuna sababu ya kumzuia yule kuwa na uraia pacha, kwa sababu naturally ana uraia pacha huyo mtu. Swala lingine ambalo tunataka kuliangalia hapa ni kwamba wafanyakazi wengi wa umma wana mikopo mingi sana ambayo inawaumiza sana, na hasa vyombo vya dola. Hili nalirudia tena, polisi, magereza, uhamiaji na majeshi yetu. Tutaangalia utaratibu wa kufuta mikopo yao inayohusiana na mambo kama ya ujenzi, na serikali itahakikisha kwamba hawa watu wanahakikishiwa kujengewa nyumba zao, na uwezo huo serikali inao wa kufanya kitu hicho. Mpaka sasa hivi Tanzania hatujawa na tatizo la kusema kwamba hatuna pesa za kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu tunawahudumia. Kwa hiyo mikopo ambayo inawafanya waishi vibaya, serikali ya CUF itaifuta na kuhakikisha kwamba inawafanya waishi vizuri. Lakini pia tumeangalia mambo mengi sana yanayohusiana kwa mfano na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa Tanzania na hata ambao sio wafanyabiashara na wafanyakazi wameelemewa na kodi. Tanzania kuna msururu wa kodi nyingi sana ambazo kuzielewa sio jambo rahisi sana. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, lakini bado nalipa kodi ambayo hata mimi kuna kodi zingine ambazo sizijui. Sasa basi, sisi kama CUF tunaonelea kwamba ni vema sasa umefika wakati wa kuwapunguzia watu mzigo na kero ambazo sio za lazima. Tuna introduce kodi moja tu. Katika kodi zote ambazo unazijua hapa Tanzania, sisi tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba inalipwa kodi moja tu kwa mwaka. Na kodi hii tutaweza kuifanya kwa utaratibu kwamba tuna vitambulisho vya NIDA ambavyo mpaka sasa hivi hili jambo linaendelea kufanyika japo halijafanyika katika hali ya upana wake, kwamba kitambulisho cha NIDA mpaka leo mwenye simu yake amesajili kwenye kitambulisho cha NIDA. Ukitaka kutuma pesa, NIDA ina rekodi kwamba wewe umetuma pesa. Kama unafungua akaunti yako tayari kitambulisho cha NIDA kile kinatumika. Unafungua biashara yako ya kampuni na nini, vitambulisho vya NIDA vinahitajika. Kwa hiyo sisi tutawekeza kwenye mfumo. Hatuhitaji kukaa tunang'ang'ana na mtu kwenda mlangoni kwake kugonga mlango kwenda kudai kodi na kusumbua watu. Tunachohitaji sisi tutengeneze satellite ya nchi, tununue, tuwe nayo ya kwetu, halafu tuhakikishe kwamba tunatengeneza mfumo wa kidijitali ambapo kodi itakusanywa bila kwenda kugonga gonga milango ya watu. Hatuhitaji sisi ule utaratibu wa TRA wa sasa hivi ambapo mlipa kodi anakwenda kukaa kiti kimoja na mfanyakazi wa TRA wanajadiliana kodi kiasi gani ilipwe, au mfanyakazi wa TRA ana kipande chake cha sheria kinachomruhusu kumpunguzia au kufuta kodi ya mtu. Sisi tunachotaka kama ni kodi ilipwe sawa, na usawa nao usema sio usawa wa kwamba kama ni shilingi 500 wote tulipe shilingi 500. Hapana. Nasema ni uwiano kulingana na mtu alichonacho, na huo uwiano tutaujua kulingana na mfumo wetu wa kidijitali ambao tutauanzisha unaotokana na kuunganishwa kwa njia ya NIDA. Kwa hiyo kitambulisho cha NIDA kitakuwa central katika mambo yote, matumizi ya pesa, mapato na nini na kila kitu, ili mtu aje alipe kodi moja tu. Hatutaki utitiri wa kodi unaosumbua watu, kwa sababu kwa sasa hivi kuna wengine ambao unakuta wanafanya hata mambo ya kudanganya pia. Upo huo ushirikiano, unaweza kukuta mtu wa TRA na wafanyabiashara wanakubaliana jambo fulani, kwa hiyo unajikuta vitu hivyo havilipwi. Lakini sisi tunataka tufanye hivyo ili mtu akimaliza kuilipa kodi moja, huyo mtu anajua fika kwamba kama anaagiza mizigo yake kutoka nje ya nchi, ana uwezo kuagiza mizigo yake kadri anavyotaka yeye, kwa sababu kodi ameshalipa. Na kama kodi imeshalipwa, maana yake ni kwamba huduma nyingi ambazo watu wanazipata leo kwa kuzilipia serikalini zitakuwa zote zitatolewa bure, kwa maana ya kwamba watu watakuwa wameshalipa in advance. Hatutaki utitiri wa kodi, tunataka kodi moja. Yako mambo mengine mengi tu ambayo tunaona kwamba CUF inahitaji kuyarekebisha. Kwa mfano, tunahitaji mashirika kama shirika la nyumba na mashirika mengine ambayo yanajihusisha na ujenzi wa nyumba kuhakikisha kwamba zinajengwa nyumba nyingi Tanzania, kusiwe na upungufu wa kitu kinachoitwa nyumba. Hiyo sasa ni swala ambalo linakwenda moja kwa moja kwenye Wizara ya Ardhi, na kwamba kutakuwa na hizo program za nyumba, lakini pia na program nyingi za kuboresha makazi yetu ambayo mnaona hayana miundombinu mizuri. Kwa Mwanza mnaona nyumba zilivyokaa design milimani na sehemu zingine kama hizo. CUF itakuwa na program ya miji mitano ambayo itaitengenezea utaratibu wa uendelevu mzuri. Miji hiyo ni Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha na Mbeya. Miji hiyo itakuwa na special program ya maendeleo ya makazi, kwa maana ya kwamba haitakiwi kuendelea na utaratibu ambao upo mpaka leo unaofanya miundombinu mingine kutokaa sawa. Kwa hiyo serikali ya CUF itafanya mambo kama hayo. Lakini yako mambo mengine ambayo pia CUF inataka kuiangalia. Masuala kwa mfano kama ya madini. Tunachohitaji sisi sasa hivi, leseni zinazotolewa na Wizara ya Madini za uchimbaji tunataka zibadilike. Utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba leseni zile zinatolewa kwa mtu kwenda kuomba leseni, anapewa leseni ya uchimbaji, hata sehemu anayotaka kwenda kuchimba haijui. Sehemu hiyo anayotaka kwenda kufanya huo uchimbaji, anakwenda kwenye mali za watu wengine. Tunataka leseni itolewe kwa mtu ambaye kwanza amethibitisha anamiliki ardhi. Kwa hiyo hakuna kile kitu cha kusema kwamba mtu atapewa leseni ya uchimbaji wakati huo mwenye ardhi anayoimiliki hajui. Kwa hiyo ni lazima kwanza kuhakikisha kwamba anathibitisha umiliki wake wa ardhi ndio anapewa leseni ya uchimbaji, ili kuondoa migogoro ambayo inajitokeza leo. Lakini kingine la mwisho ambalo naweza kumaliza nalo sasa hivi, yako mengi, nataka tu nimalizie kwa kusema kwamba kuna mambo ya misitu. Kwa mfano Tanzania, kuna migogoro ambayo inajitokeza kati ya wafugaji na TFS, Tanzania Forest Services. Watu wamekwenda kulisha mifugo kwenye misitu, wanakwenda kule mifugo inapigwa risasi, watu wanauawa. Sisi tunasema TFS wakati wa CUF itakuwa imepoteza mwelekeo na kwamba itabidi ifutwe, kwa sababu hatujawahi kuona ng'ombe kabeba panga au shoka anakata mti. Lakini tunaona kwamba TFS wanasimamia misitu mpaka inaisha, halafu wao wanaangalia ikiisha misitu ndio wanabeba bunduki kwenda kuanza kupiga watu risasi. Kwa hiyo wanaoijua Geita, ukitoka Geita mjini unakwenda Katoro, lile eneo lilikuwa na msitu mmoja mkubwa na mzuri sana. Lakini TFS wameacha wakataji mkaa wakakata wakamaliza misitu wakalima. Sasa hivi ndio akikuona kule watakuelekeza bunduki, wakupiga risasi na mambo mengine yaende vibaya vibaya. Kwa hiyo sisi tunataka TFS tuiondoe ili tuangalie utaratibu mwingine wa namna ya kulinda maliasili zetu. Lakini kuna swala la usalama. Swala la usalama tutahakikisha kwamba tumelipa kipaumbele cha kutosha. Hatuhitaji kuona Watanzania wanapotea bila utaratibu. Tunahitaji kuona Watanzania wanaishi kwa amani, wanakwenda kufanya shughuli zao bila wasiwasi na nchi yao. Kwa hiyo hilo tutahakikisha kwamba tumeliweka vizuri na kwamba watu wasiwe na wasiwasi na maisha yao katika nchi yao. Kwa sababu mtu ukiwa na wasiwasi tu ujue kwamba tayari wewe hata kama ukiwa na pesa nyingi bado ukiwa na wasiwasi hauko huru. Na nchi yetu ni huru kwa zaidi ya miaka 60.